Namba hiyo hiyo ya Voda. Basi nikaendelea, nikaenda zangu nyumbani. Kesho yake saa 11 dakika 45 message ikaingia kwenye simu yangu kuwa salio lililokuwemo kwenye simu imehamishwa kwenda lipa namba ya Yas. Ndo hapo niliposhtuka, nikawapigia wale huduma Vodacom, nikaongea nao, nikawaelezea ilivyokuwa, ndo akasema hii hela imetoka, haijachukua muda mwingi. Kwa kweli polisi wamenishughulikia, polisi wamenisaidia, na pia mkuu wa wilaya kanisaidia, mkuu wa mkoa, wote wamenisaidia kwa kweli, nashukuru sana. Mpaka hawa wamekamatwa, hawa ndio waliosababisha mimi maisha yangu kuwa magumu. Mimi sina mume, nina watoto wadogo, wote wananitegemea kusoma. Kwa nini mnachonifanyia hivi eh? We hauna huruma. Kwa mfano wewe uwe na dada yako kafiwa na mume eh? Alafu aje afanyiwe kitendo kama hiki, wewe utajisikiaje? Wewe nakuuliza wewe uliosema wewe sio tapeli, nakuuliza eh? Una huruma? Mimi na watoto wadogo wananitegemea, mwingine ni mdogo kabisa, kila kitu kinaniangalia mimi, unaenda kunifanyia hiki. Bado nilikuambia we kaka, usije kuwa ni tapeli, ukasema hapana, shika na kitambulisho changu hichi hapa, mimi natoka Yas. Kumbe we ni tapeli, umeniibia, umenirudisha kila kitu nyuma. Mimi